Ya usherati.
Eh.
Mimi nikuulize swali,
Eh.
hawa watoto unaotafuta ni wako?
Eh, ni wangu. Mmoja ndio si yangu.
Ngoja, mmoja ni wa nani?
Mmoja nilipata yeye kama mesaa iko mwezi 2. First born wetu wawili, mmoja nimechukua, mmoja niko nayo hapa Mombasa.
Ameenda na, ameenda na watoto wangapi? Okay, ikiwa huyu mwanamke ushampata na usherati, saa zile anaenda kulala na wale na akalala na wewe, wajua ni gani ilishikisha mimba?
Eh. Mm. Hii mtoto ameenda nayo,
Mm.
tulizaa na yeye kama bado hajaanza hiyo mambo mbaya hiyo.
Ah, ah. Ngoja, mimi nimekuona leo, ulianza kuishi leo, si umeanza kuishi kitambo?
Mm. Mm.
Kwa hivyo mtu msherati siku ile umemshika, sio siku hiyo ndio ameanza usherati. Ngoja. Here. Yule wa kwanza alitoka nje ya ndoa, huyu wa pili ametoka nje. Wajuaje walitoka wakaleta watoto hawa wakakwambia ni wako?
Vile kama ni bado nilikuwa na pesa juu babangu alikuwa dokta Kenyatta Hospital.
Mm. Mm. Ehe.
Nikamwambia yeye, kama unataka watoto wote niko ready kupea wewe watoto wote, twende tupime hao watoto, kwa sababu moja ndio nilijua vile nilipata kama bado ni msichana, nilipata kama mimi sasa.
Mm. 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 Mm.
Tukaenda tukapima hao wawili, huyu msichana moja na kijana moja.
Wawili. Ehe.
Tukapata ni damu wangu.
Nani alikwambia?
Daktari, tukafanya DNA Nairobi.
Daktari ambaye ni babako?
Hapana, ilikuwa kama baba ameshakufa, lakini alikuwa anafanya na babangu huyo daktari.
Ah, wewe umeniambia babako alikuwa daktari kule.
Eh, alikuwa daktari Kenyatta Hospital.
Ndugu yangu, watu hununua hata madaktari na kuweka sahihi vitu ambavyo sivyo.
Sikulipa ngo.
Ajuae, mi nakuuliza swali.
Mm.
Wewe sahihi unaishi hapa, unaishi na babako, unaishi peke yako.
Mm. Naishi peke yangu. Mm.
Hawa watoto watakuja kuishi peke yao, utakuwa na wao? Watakapotosha na wewe, si wataishi peke yao? Sahii mamangu anakaa na mimi, babangu anakaa na mimi.
Sasa
Kwa nini mnazozania watu ambao wakifikisha miaka 18 hawawataki? Tafuta maisha yako. Mtoto wewe, nani amekwambia mimi ni mtoto wa babangu? Niliambiwa na mamangu. Wewe pia umeambiwa na mamako, yule ni babako. Wewe pia uliambiwa na mkeo, hawa ni watoto wako. Ridhika, tusonge mbele. Ukichunguza kuku anakula nini, hautamkubalia aingie kwa nyumba.
Sasa vile
Ruhusuni watoto waishi na wazazi wao wa kike, hao ndio wenye unampeleka wapi?
17 years. Huyo mwenye niko nayo ndio mdogo.
Hauna mke, yeye ako 17 years, ako na kifua kimesimama hivi, si utatamani mtoto wako na umekunywa? Siwezi kubali mtoto wa miaka 17 akaishi na wewe kwa nyumba moja, haiwezekani. Alafu kakunywa, haiwezekani bwana, haiwezekani. Si hivi kesho ataolewa, utaishi naye? Amebakisha miaka 5 tu aolewe.
Aya ya tatu tangu
Tushaelewana kwamba wale watoto wabaki na mama yao
abaki abaki tu.
bado. Sasa mimi nitakuuliza swali, hawa watoto wako na miaka 17,
Mm. Moja iko na 19, karibu 20, first born.
msichana pia.
Ni wao au mama mwenye mama ako nayo ni wasichana wote.
Sasa nakuuliza swali, nyumba yako ni room ngapi?
Mm. Nyumba yangu vile niko na nyumba
Uko na nyumba room ngapi?
room moja.
Room moja.
Eh.
Unataka mtoto wako wa kike? Ngoja, ngoja,
Hapana, nataka watoto kuje nipeleke nyumbani.
kwa nani? Mtoto anakaa na mzazi wake, unampokonya mzazi. Kama ulimuotoa kwa mawe ama juu ya mbao, nenda uchonge mwingine. Lakini mtoto huwezi kumnyima kile wazungu wanaita parental love, upendo wa mzazi. Hata mimi siwezi nikapokonya mke wangu watoto. Sasa huko nyumbani wanaenda, ako na 17 years, hauna kazi.
Mmoja iko na 20.
Haya, hauna kazi, wanasoma.
Anasoma.
Sasa ametoka shule, ameenda nyumbani, hauna kazi, anataka pocket money, hautampa. Kijana atamwambia ni aje, pia poa, alafu atapoa na kile wanaitanga boli. Mimi mwenyewe nimeamua hao watoto wakae na mama yao katika jina la Yesu.
Uamuzi wa pili ni kwamba wake zako wote wawili warudi.
Naweza kubali mama yao watoto juu wale wa kwanza vile huyu alianza kusumbua mimi kwenda kwa hospitali nikapata kama tayari ako positive
Sasa ako positive.
na mi bado niko negative.
Sasa utaki kuwa positive
Kuje shida kubwa nikipata kazi nifanye kazi nipate advance, nikisema tu na mdomo nataka wa bibi ingine ale mtoto inafukutwa kazi, kazi inapotea.
eh, sababu hauna roho ya kuoa. Nikupe roho ya kuoa, mke wako arudi, muishi pamoja.
Ya pili pia nataka uombe mimi juu zamani
Lakini tumeelewana kuhusu hiyo ndoa hiyo,
hizo ndo niliamua hizo mali yangu iende tu, hizo ng'ombe zote na hizo vile nilijengea mamake nyumba iende tu.
lakini mke arudi.
Ombe mimi kwa kazi nile
Ndugu yangu, sikia na kusaidia mwanangu. Mimi ni ngoja maisha yako, wacha nitatue shida zako, nitoe roho ya talaka, roho ya kukataliwa.
ndiye ameharibu maisha yangu.
Wakati mwanamke anaenda kulala nje na mwanaume mwingine, amekosa nini hapa?
Unajua mimi
Ah, ngoja, alichokosa akipate, kupendwa, kuhudumiwa, ulevi uishe. Mungu akubariki na kazi, lea watoto wako, ndoa yako ipone. Full stop.
lakini
Swali moja,
mimi kwa natembea nje, yeye alikuwa naona nikilala kwa kazi usiku, kwa sababu mimi ni mchoraji wa hoteli.
sikia mwanangu, yule wa kwanza alilala nje, wa pili amelala nje, makosa si yao. Ukichukua mboga kwa shamba moja hailiki tena, kwa hiyo shamba ukatunda tena hailiki. Shida ni mboga ama zile zinatoka kwa shamba?
Sasa ombe mimi kwanza kazi na pombe na sigara.
Na kuombea kwanza ndoa na upombe iishe, urudi kazini, urudiane na mke wako na watoto wako. Ni hiyo.
Si kijana niko nayo hapa, kijana yangu niko nayo hapa.
Ha? Msichana wako, si nikuombee msichana wako pia arudi
Nilikuwa natamani hawa warudi tu hata kama nimekufa.
kama umekufa.
Ndio hiyo mama rudi, kwa sababu alifanyia mimi vitu mbaya mbaya.
Unakufa lini? Ninaombea watu wanakufa, unataka kufa lini? Niliombea babu yangu akafa, nilimwombea saa 4:30 akafa saa 11:30.
Mi naomba kazi
Saa hii ni saa 8 kamili. Unataka kufa lini?
kama kijana yangu amesha kuwa mkubwa.
Tarehe mwezi gani, mwaka gani?
Sasa
Na kuombea sasa hivi tu.
ako na 10 years.
Akiwa mkubwa atakuwa ako na miaka mingapi?
Itakuwa kama kuna 28 ni itakuwa kama nimeshawapea title deed.
Kwa hivyo nikuombee baada ya miaka 18 ukufe.
Sawa.
Ndugu yangu, leo umeniweza na kuombea ndoa yako baba, mrudiane na upate kazi.